Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka niwasogezee hapa story ambayo nimeweza kukutana nayo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili penzi la Paula pamoja na Marioo. Kwenye mitandao ya kijamii bwana, watu wengi sana wamemzungumzia PFUNK Majani. Wamemzungumzia PFUNK Majani. Tunafahamu jamaa huyu ni baba wa Paula, baba mzazi, na tunafahamu jamaa ambavyo alivyo waga serious sana kwenye mambo yake. Jinsi ambavyo waga yuko serious sana kwenye mambo yake, na tunakumbuka hata katika ile kiki ya ndoa ya kwamba eti Paula kaolewa, Paula kaolewa, Paula kaolewa. Watu wengi walitaka kusikia kwamba bwana PFUNK kasema nini. Hapo ndipo watu baadhi wakasema kwamba tutaamini endapo PFUNK Majani atasema kitu fulani, lakini kama PFUNK Majani amekaa kimya, it means hapa hakuna ndoa. Na niliweza pia kuletea vitu mbalimbali kuhusiana na PFUNK kwamba PFUNK bwana mpaka muda huu hajazungumza, PFUNK mpaka muda huu kafanya hiki na hiki na nini, unaona bwana. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye waga anafuatiliwa sana kunapotokea na swala la huyu mtoto wake ambaye ni Paula. Watu wengi sana wanakuwa wanamzungumzia na watu wengi sana waga wanataka ile confirmation kutoka kwake kwamba bwana, endapo huyo atatuhakikishia, manake itakuwa hiyo ni kitu ya ukweli. Lakini kama PFUNK Majani hajaweka neno lolote kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Paula, basi hapo tufahamu kwamba PFUNK au hicho kitu sio cha ukweli. Sasa katika hili swala pia la Marioo kudeti na Paula, watu wengi sana wamezungumzia, si kwamba eti wanataka PFUNK Majani aunge mkono au akanushe, no. Ni watu wanasema kwamba PFUNK ni kama anaaibishwa na huyu mtoto wake, yaani kutokana na jinsi ambavyo PFUNK Majani alivyotengeneza sifa yake katika jamii, jinsi PFUNK Majani heshima yake ilivyo katika jamii, watu wanavyomchukulia, watu wanavyomrespect, kutokana na kwamba yeye ni legend kwenye mziki, lakini pia heshima ambayo kashaitengeneza kwa muda mrefu, huyu mtoto wake ni kama vile anazingua, kuonekana kila siku anabadilisha mabwana. Unaona bwana, watu walipoenda huko mbali sana wanasema mtoto kuonekana anabadilisha mabwana maana yake ni kama vile anachafua image ya babake. Ndio maana babake ameamua kukaa mbali kabisa na huyo mtoto au na hii familia. Na PFUNK Majani mwenyewe alishagawahi kusema kwamba alishamuonya sana Kajala Masanja kuhusiana na mambo mbalimbali kwamba bwana, hili unatakiwa usifanye, hili unatakiwa ufanye, lakini Kajala Masanja ni mbishi sana. Akawa hamsikilize PFUNK Majani, na PFUNK Majani anaenda mbali zaidi, anasema hata kwao Kajala, PFUNK alipokuwa akienda kushtaki au akienda kuambia kwamba bwana, hebu muonyeni mtoto wenu, mwambie hiki hakifai bwana, lakini kule unakuta hawamsikilize PFUNK kwa sababu unaambiwa Kajala Masanja anategemewa sana kwao. Unaona bwana, ili aweze kupata pesa ndogo ndogo, aweze kuwapatia wale wazazi na nini. Kwa hiyo unakuta hawamsikilizi PFUNK ila wanamsikiliza Kajala Masanja. Ya kwa sasa manake unakuta kutokana na hiyo issue PFUNK anajiweka mbali kuhusiana na hata kumshauri Paula au kumpatia maarifa mbalimbali, busara mbalimbali, jinsi ya kuishi kwenye jamii na nini, kwa vile ni maarufu. Lakini ndio hivyo, unakuta sasa hivi hana huo uwezo kwa sababu Paula yuko 24/7 na mamake. Unaona bwana, na mamake ndio hivyo amsikilizi PFUNK, kwa unakuta wanajiendesha kama wao ambavyo wanataka. So kwenye issue ya Paula kuonekana na date na Marioo, manake watu wanasema ni kama vile anachafua image ya babake. Nataka niwasogezee hapa maoni mbalimbali ya watu wanasema nini kwenye comment section kuhusiana na Paula kudate na Marioo. Huyu hapa akasema kwamba demu wa maana kabisa, una date na wanaume mafala kabisa. Anasema kwamba kisa wanajulikana, si ushamba huo. Kwamba bwana Paula ni demu wa maana kinyama, lakini ana date na wanaume wasiokuwa na maana, kisa wanajulikana. Yakaja akasema kwani huyu mtoto si bado ndoa mbichi kabisa, kwani kaachika kula alipoolewa. Huyu akaja akasema my favorite couple you guys match. Mwingine pia akaja akasema Vanny Boy anasonya huko alipo, anasema niko pale nyie raha naona mie. Akaja akasema kwamba kwani huyu Paula si kaolewa au? Kwa sababu kwamba mpaka sasa Paula anaongoza, kwa sababu kwamba ataishi anasemaje huyo?
Atauishia do, lakini labda alikuwa anamaanisha kwamba ataishia wapi mtoto mdogo sana huyo. Haya anayoyapitia kwa tamaa tu za dunia ni huzuni mno kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema nimetokea kuwapenda hawa watu kwa sababu kwamba yani ukiwa na pesa kumla Paula ama mama yake ni rahisi tu, na wanaume wameshajua hili jambo kwamba ni pesa tu. Yakaja akasema kwamba watakafirisi haka kwamba watakafirisi haka huyu dem na mama yake ni majambazi balaa. Yakaja mwingine akasema kwamba Marioo hana furaha kabisa kama analazimishwa vile, kwa sababu kwamba mbona kama anailazimisha nafsi. Yakaja akasema pia kwamba ui Mwijaku amesema huyo demu ana UTI. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizi nyota bado kulandana. Mwingine yuko sayari dunia, mwingine yuko sayari Jupiter. So watu wanaona pia kwamba Marioo ni kama vile analazimishwa penzi. Marioo ni kama vile hayuko comfortable kwa Paula. Watu wanaona mbali zaidi, wanasema kwamba ni kama vile Marioo analazimisha penzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawaza tu majani anavyoona hivi anajisikiaje? Yakaja akasema yani wamepoza halafu kuna mmoja anaforce penzi au wanataka kutoa nyimbo hawa sijui, lakini yakaja akasema mbona wamependeza, kwa sababu kwamba mimi nikiwa na mpenzi wangu huwa sipati muda wa kufanya hayo. Hawa vijana wakoje kwani wanatuangusha sana wanaume. So watu wengi wanaona kama Marioo design kama analazimisha penzi. Paula yeye yuko fresh, yuko fit, lakini Marioo design kama uso wake hauko vile ambavyo watu wanataka wamuone yuko. Huyu akaja akasema sikaolewa huyu ama vipi? Kwa sababu kwamba anapenda wapi, sema tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba huyo Marioo afunga kweli, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema hata awe ndani. Mwingine pia akaja akasema kwani kama aliolewa huyu au sasa kwamba kwani kama aliolewa huyu au anasema ni mfananisheni jamani. Du, huyu sijui ameandika manini. Kwa sababu kwamba Marioo kabana kaachia, alikuwa hana skendo hata kidogo. Yakaja akasema mpaka sasa mshindi sijui ni nani. Kwa sababu kwamba wacha UTI ichukue mkondo wake. Yakaja akasema wataachana tu vina muda. Basi amuulize mimi Masi. Yakaja akasema kiki tu za kipumbavu. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto Paula anacheza na Marioo hamjui Tanga sisi kwamba hamjui Tanga sisi sifa yetu ni ubaharia. Ushawahi kusikia msafiri ana demu moja? Kaya kanyaga huyo demu Marioo, kanyaga twende mwanangu, kwanza ndo zetu kwetu Tanga, hakikisha asali usisahau ili kumrambisha asikuchune alete yeye. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto anatumika sana, alafu mama mtu anafurahi tu. Kweli Kajala Masanja hamnazo. Kwa sababu kwamba Marioo anasubiri kupigwa tukio tu, atafirisiwa very soon na kukimbiwa. Hapo kinawaza jinsi ya kujirudisha kwa chui, lakini kimeona hakitakiwi basi kikakimbilia kwa Marioo. Kwa sababu kwamba Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ai, unahisi kapo jamani. Huyu akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja, tunakoelekea wasanii wote wa kiume watakuwa wakwe zake. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja bwana, dunia inapoelekea kwa sasa hivi, basi wasanii wote wa kiume watakuwa wanamuita mkwe, mama mkwe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.